Ndugu Waislamu, adresi ya khutba yangu leo, la tudhhir shamataka inda akhika fayarhamahu Allahu ta'ala wa yabtalika. Ujumbe wa khutba ya leo, usidhihirishe furaha yako kwa ndugu yako akipata matatizo. Nduguyo likimkuta tatizo, tatizo la nduguye lisiwe furaha yako. Mungu anafanya mambo makubwa. Anaweza Allah akabadilisha tatizo lililompata nduguyo unayemcheka, Allah akaliondoa kwake akakupa wewe. Ndiyo kazi ya Mungu anayoifanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo kasi ya ajabu katika kubadilisha mambo. Hahitaji muda mrefu. Muda wa wewe kufumba jicho na kulifumbua, Allah anaweza kubadilisha mambo kwa namna ya ajabu. Sasa hivi tukifumba macho na kufumbua, unaweza ukakuta msikiti mzima tumekufa. Kipindi cha kufumba macho na kufumbua. Lakad ahsana man qal ta'ammal alwujuda bi'aini fikrin tara dunya daniyata kal khayali wa kullu alkainati ghadan satafna wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali ma baina ghambati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu ta'ala min halin ila hali. Utizame ulimwengu kwa jicho la fikra, usiangalie dunia kwa macho haya. Haya macho ni mapofu, wote hapa vipofu, hatuoni vizuri. Na ndiyo msemaji mmoja mzuri alisema, annasu niyamu fa idha matu ntabahu, watu wote wamelala, ukiwemo wewe na mimi, tuko usingizini sana, lakini tukifa tutaamka. Hivi sasa tumelala, siku roho ikitoka tu ndiyo siku utaamka, kipindi ambacho kuamka hakutokusaidia kitu. Utaamka siku ya kufa. Saizi umelala. Sasa hivi yako mambo ya kheri yanakupita hufanyi kwa sababu umelala. Kuna mambo makubwa yanatakiwa ufanye ili utoe mchango wako kwenye ustawi wa dunia, kama sio ustawi wa familia yako, hufanyi kwa sababu umelala. Siku ya kufa utaamka, utaona namna ambavyo ulipata nafasi na hukuichezea. Ya ikhwani, itizame dunia kwa jicho la moyo. Ukitizama tara dunia dania kalkhayali, utaiona dunia ni kitu kidogo kama kijikamba kinachoning'inia. Dunia ukiilinganisha na uwezo na ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, kalkhayali, ni kama kijinyuzi, kijinyuzi tu. Wa kullu lkainati ghadan satafna, walimwengu wote kesho watakuwa hawapo. Watu wote, viumbe wote, ghadan satafna, kesho hatutokuwepo hapa. Atabaki nani? Wayabqa wajhu rabbika dhil jalali, atabaki Mungu tu mwenye dunia yake. Sisi tutakufa na dunia itakufa, hii tunayoishi itakufa nayo. Mwisho atabaki Allah peke yake. Mambo yanakwendaje? Ma baina ghambati ainin wa intibahatiha, kipindi cha kupwesa jicho, kufumba na kulifumbua. Yughayiru Allahu ta'ala min halin ila hali, ni muda unatosha kabisa Allah kubadilisha hali na kuleta nyingine. Hivi sasa anaweza kubadilisha. Tizameni mfano, Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam aliagiza kiti kiletwe kutoka Saba, walmasiratu almasafa baina Falastin asimati almamlakati Sulaimaniya wa baina Sabai masiratu bainahuma 500 kilomitra. Kutoka Saba mpaka kufika Palestina ni mwendo wa kilomita 500. 500 masafa katikati. Suleimanul Malik aliagiza kiletwe kiti cha mfalme wa Saba, ni mwanamke anaitwa Balqis. Suleimani asema nileteeni kiti chake, nataka kifike hapa. Wakaeleza watu uwezo wao. Mmoja ni jini. Jini akasimama akasema, ana atika bihi kabla an takuma min makamik, mimi nitakuletea hichi kiti kabla hapo uliposimama, ulipokaa hujasimama.
Kabla hujatoka hapo kiti nitakifikisha. Suleimani akaona muda mrefu huu. Akainuka mwanadamu anaitwa Asifu bin Barzakhia, akasema ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi nitakuletea kiti cha mama huyu kabla jicho lako halijafumba na kufumbua. Yaani ukifumba na ukifumbua kiti chake kitakuwa hapa, umbali wa kilomita 500. Zama hizo hakuna ndege, hakuna jumbo jet, hakuna Concorde, hakuna Air Force One, hakuna Cadillac, hakuna V8. Ni mtu huyo anasema anaweza umbali wa kilomita 500, ukifumba jicho na ukifumbua, mimi nitaleta kiti hapa. Ndugu Waislamu, huyo ni mtu ana uwezo huo. Unaonaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama kuna mtu ukifumba jicho na kufumbua ameshalileta jambo lililoko umbali wa kilomita 500, ni mwanadamu ismuhu Asifu bin Barzakhia, fama balu qudratillahi Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yukoje? Sasa usidhihirishe furaha yako kwa nduguyo akipata shida. Allah ataiondoa shida yake kwake, halafu atakupa wewe. Ndugu Waislamu, binadamu sisi ni ndugu. Allah alivyotuumba akatugawa mataifa, akatugawa na makabila, kama alivyosema mwenyewe katika Suratul Hujurat, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Ametugawa Mwenyezi Mungu mwenyewe, mataifa yako mengi na makabila mengi. Mgawanyo huu lengo lake ni kujuana. Akija humu ndani mtu kutoka China, sote tunajua ni ndugu yetu kutoka China huyu. Lau kama sote tungekuwa ni wa China humu, msikiti mzima, dunia nzima wa China. Akiiba mchina hapa Kariakoo, akikimbilia Vingunguti, akirudi hapa hamumjui tena, maana wote wanafanana. Lakini Allah katugawa, akija mchina hapa tunajua, akija Mwarabu anajulikana, akitokea Mmasai hapa unajua huyu Mmasai huyu. Lengo litaarafu, lakini hakuna utukufu wowote kwenye ugawanyo huu. Annasu min jihati taswiri abnau abuhum Adamu wal ummu Hawau fa in yakun lahum shay'un fi aslihim yatafakharuna bihi fatinu wal ma'u. Watu wote ni ndugu, wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Likiweko jambo la ziada, iwe mali, mamlaka, cheo wa hakadha, watu hujifakharisha kwa hayo, lakini ukweli ni kwamba watu wote wameumbwa kwa maji na udongo, wote hapa. Kila binadamu ndugu yako. Hebu ngoja nikueleze kwenye khutba hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwenye dunia hii undugu wa aina tano. Hunaka khamsatu aksamin lilukhuwa, kuna undugu aina tano, zijue kutoka leo. Watu wanajua undugu mchache, lakini undugu ni takasim, undugu ni maratib. Uko undugu wa aina tano, ndugu Muislamu, na kila mtu hapo amehusika. Al-ukhuwatul ula, undugu wa kwanza unaitwa ukhuwatul insania, ni undugu wa kibinadamu. Kwa maana ya ubinadamu sote ni ndugu, sote sisi. Kwa sababu gani? Baba yetu mmoja na mama yetu mmoja. Kwa hiyo leo ukienda kuoa, ujue huyo unayemuoa ni dada yako. Mtaitwa mume na mke kwa sababu ya sheria tu, lakini kwa asili umeenda kumuoa dada yako. Wewe na mkeo ni baba mmoja mama mmoja, nyinyi ni ndugu. Mama yako ni mama kwa kuwa kakuzaa, lakini ni ndugu yako. Mama yako upande wa undugu wa kibinadamu ni dada yako huyo, maana mmezaliwa baba mmoja mama mmoja. Baba aliyekuzaa ni baba kwa sababu kakuzaa, lakini ukirudi nyuma huyo baba yako ni kaka yako. Wewe na yeye mmezaliwa baba mmoja mama mmoja. Hadhihi ayuha alikhwa ukhuwatul insania. Undugu namba moja ni undugu wa kibinadamu. Binadamu wote ni ndugu. Kila ukiona we ni mwanadamu, mahala alipo mwanadamu mwenzako, huyo ni ndugu yako. Na ndiyo maana lazima umuheshimu binadamu yoyote biduni istithna.
Ukimwona mwanadamu muheshimu. Kwa sababu gani? Huyo ni nduguyo, mmezaliwa pamoja na lazima umsaidie. Akipata shida msaidie. Kwa nini? Ni ndugu yako, mmezaliwa baba mmoja mama mmoja. Hebu rejeeni nyuma, Nabiullahi Adam alaihi salatu wassalam ndio baba yetu sote. Alipowazaa watoto na mke wake Hawa, zikafika mimba 20, yani umepatikana uzazi mara ya 20. Walizaliwa watu Mbeya mbili. Mmoja alizaliwa mapacha, akazaliwa na dada yake. Kabili alizaliwa na dada yake anaitwa Layuntha. Kabili ametoka na Layuntha, ni mapacha hao, mtu na dada yake. Akazaliwa Habili. Habili akazaliwa na dada yake anaitwa Iklima, naye ni mwanamke. Baadaye Allah akawamwambia Adam aanze kuwaozesha watoto wake. Sasa waanze kuoana ili kizazi kiendelee. Na sharti mtoto wa kike aliyezaliwa mapacha na mwenziwe hawaruhusiwi kuoana. Mtoto wa kike aliyezaliwa na pacha wa kiume ataolewa na mtoto wa kiume aliyezaliwa mimba nyingine. Waislamu nieleweni, zile mimba zipishane. Yaani kama asubuhi wamezaliwa mtoto wa kike na wa kiume, huyu mtoto wa kike wa asubuhi haruhusiwi kuolewa na mwenzie wa asubuhi, anatakiwa kuolewa na mtoto wa kiume wa jioni. Kabili na Layuntha, Habili na Iklima. Kanuni inataka Habili amuoe Layuntha, Iklima aolewe na Kabili. Lakini Layuntha alikuwa mzuri sana wa sura, na wanamme kwa tabia yenu mnataka mwanamke mzuri. Kila mwanamme hapa haja yake ni mwanamke mzuri, hata kama wakati mwingine ana roho mbaya yule mwanamke kama muuza sumu, lakini mara nyingine hujali, unataka mwanamke mzuri. Na hapa ni wapeni nasaha, atakayechagua mke kwa sababu tu ya uzuri wake ameshafeli. Ukimchagua mwanamke kwa sifa ya uzuri tu umekwisha, kwa sababu uzuri sio jambo la kudumu. Uzuri haudumu. Ikiwa kakupendeza mkeo kwa uzuri, kuna siku atabeba mimba huyu mwanamke, tena mimba yako mwenyewe. Akibeba mimba, tumbo lake litakwenda mbele na kifua kitarudi nyuma. Atakuwa mkeo hajulikani, kwani anakwenda au anakuja mkeo huyo. Yaani ukimwona hutambui saizi anarudi au anakwenda, na mimba ni yako mwenyewe. Haya, alikuwa mkeo anapenda kula chipsi na mayai, leo hataki, anakula makaa na udongo. Mate mazuri ambayo pengine ulikuwa unapenda kuyala, sasa anayatema kila saa, imegeuka uchafu. Ule uzuri uko wapi? Ule uzuri ulioutegemea uko wapi? Na kwa kuwa ulimuoa kwa sifa ya uzuri na umeondoka ule uzuri, unafanyaje? Utakimbilia wapi? Na ndio maana tunajua sisi ndoa nyingi za pili za watu zinaanza huyu mke akipata mimba huyu, kwa sababu ule uzuri ushaondoka. Layuntha mzuri sana alikuwa, ndugu wawili wanamtaka, anatakiwa na Kabili na anatakiwa na Habili, lakini haki Habili ndiyo mwenye haki ya kumwoa Layuntha, hawakuzaliwa pamoja. Kisa hiki kipo kwenye Qur'ani Karimu, mnaweza mkarejea wenyewe ndugu Waislamu, katika sura ya 5 kimeelezwa vizuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwisho wake ilikuwa ndio kifo cha mwanadamu wa kwanza. Binadamu wa kwanza kufa duniani alikufa kwenye kisa hiki. Ukiuliza swali, mtu wa kwanza kufa alikuwa nani na alikufa kwa sababu gani? Useme binadamu wa kwanza kufa anaitwa Habili, aliyeuliwa na ndugu yake Kabili. Sababu ya kifo chake kugombania mwanamke. Mtu wa kwanza kafa duniani kwa kugombania mwanamke, na haya yanaendelea mpaka leo. Mambo ya kugombania wanawake, wanakufa watu sana. Mimi namtaka, we humpati, wangu si wangu, tayari mambo tayari sasa wanakufa watu. Na kusudia kuambia undugu wa kwanza ni undugu wa kibinadamu. Sote ni ndugu. Baba yako ni kaka yako, na yule mama yako ni dada yako, dada zako sote ni baba mmoja mama mmoja. Hadhihi hiya al-ukhuwatu al-ula. Athania, undugu wa pili Ni undugu wa kitaifa. Ukhuwa taifia ni undugu wa kitaifa. Wanadamu wakiishi taifa moja ni ndugu, ni ndugu kabisa. Unaonaje ukisafiri unatembea tembea mitaa fulani pale Marekani, mara tu unakutana na Mtanzania mwenzako, unajisikiaje? Unasikia vipi wakati huo? Unahisi nimekutana na ndugu yangu tayari, huyu na mie kwetu kumoja. Na wallahi ukimkuta anashambuliwa, anapigwa Mtanzania mwenzako, utaumia na utakwenda kumsaidia. Kwa sababu gani? Ni ndugu yako kitaifa. Undugu wa tatu, al-ukhuwa al-kabiliya, ni undugu wa kikabila. Sasa kuna na undugu wa kikabila. Watu wakitoka kabila moja wao ni ndugu, na kuna watu undugu huu wa kikabila wameuadhimisha sana. Kuna watu undugu wa kikabila kwao una maana sana. Wako watu wabaguzi mno kikabila, yani kwenye kabila lao hawamtaki mwingine achanganyike na wao. Hata hapa kwetu Tanzania yako baadhi ya makabila mpaka wanajitenga wao tu. Ukienda huko umuombe Mungu dua, huenda usitoke salama huko, kwa sababu ni wao. Ni undugu wa kikabila, na huu kaueleza Mungu sehemu nyingi kwenye Qur'ani. Wa ila Madyana akhahum Huda wa ila Thamuda akhahum Saliha. Hawa mitume walitumwa kwa ndugu zao, lakini sio ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Hawa walikuwa ni makabila yao. Undugu wa tatu, undugu wa kwanza ni wa kibinadamu, wa pili wa kitaifa, wa tatu ni undugu wa kikabila, al-ukhuwatu rabia, al-ukhuwatu nasabia. Al-ukhuwa an-nasabia ni undugu wa damu. Undugu wa nne ni wa damu. Sasa umezaliwa, uliowakuta kwenye familia hii, wanawake utawaita dada na wa kiume utawaita kaka. Ndugu wa mama yako wanaitwa wajomba na wa baba yako wanaitwa maami. Huu ni undugu wa damu, na huu pia umeenziwa sana. Na kwa ukubwa wa undugu wa damu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza kuvunja undugu huu, undugu wa damu. Moja kati ya sababu za Muislamu kwenda peponi upesi ni kuhakikisha anaimarisha undugu wake wa damu. Ukivunja undugu wa damu, na we Mwenyezi Mungu anakuvunja. Anasema katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, ya ibadi ana ar-Rahmanu, ana ar-Rahman shakaktu ar-rahma wa a'taitu lahu isman min ismi faman wasaltuhu wasaltuhu wa man qata'ahu qata'tuhu man wasalahu wasaltuhu wa man qata'ahu qata'tuhu. Enyi watu, mimi nimeumba undugu na undugu nikaupa jina kutoka kwenye jina langu. Allah anaitwa Rahim, anaitwa Rahman, na undugu kauitwa Rahim. Ule undugu umepewa jina kutoka kwa jina la Allah. Atakayeuunga undugu na mimi Mungu nitamuunga mkono, na atakayevunja undugu na mimi nitamvunja. Kila mtu hapa anayevunja undugu wake asubiri kuvunjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukivunja undugu na we unavunjwa na mvunjaji Allah. Sijajua kama ataanza kuvunja vidole au ataanzia shingoni. Akianza kukuvunja Mungu anavunja kiuno chako, la tuadri anaanzia wapi kukuvunja Allah. Anaweza kukuacha mwili mzima akayavunja maisha yako. Kila ufanyalo haliwi kwa sababu umevunja undugu wenu. Na hii ndiyo kazi iliyopo sasa. Watu wengi katika ndugu ni wagomvi, ndugu wa damu wagomvi, na wengine hawasemi wiki, mwaka, baba mmoja mama mmoja hawasemi. Wengine kisa mirathi tu, wengine sababu ni urithi tu basi. Mzee wao kafa kaacha mali, sasa wao wamekuwa hawasemi. Aibu kweli watu wa miaka hii wanavunja undugu kwa mali ambazo hawakuzichuma. Mwenyewe kachuma kaziacha, wao wanagombana baada yake. Undugu namba 4 ni undugu wa damu. Ndugu Waislamu, undugu wa tano unaitwa al-ukhuwatul imaniya. Al-ukhuwa al-imaniyatu ni undugu wa kiimani. Wanadamu wakiwa kwenye imani moja, hao ni ndugu na wanateteana sana. Wakiwa imani moja ni ndugu. Na huo undugu huo namba 5, yani undugu wa kiimani, huo ndio uliotukusanya msikitini hivi sasa. Sisi tumekuja msikitini kwa sababu ya undugu namba 5.
Undugu wa imani. Tumetoka majumbani na imani moja. Sote hapa tunakusanywa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tumekuwa ndugu. Na ndio maana unaona mambo ya Mungu makubwa hapa. Umejipanga na mtu humjui. Si kweli kama nyote aliye pembeni yako unamjua. Humjui hasa anaitwa nani hujui, anakaa wapi hujui, ana tabia gani hujui. Mmekaa watu msiojuana na roho zenu zimepoa. Yaani huna wasiwasi na uliyekaa naye humjui. Kilichokutoa wasiwasi ni undugu. Umejua madhali tuko msikitini, huyu ni Muislamu mwenzangu huyu, na madhali ni Muislamu mwenzangu, ndugu yangu huyu. Sasa umekaa na nduguyo, wasiwasi huna. Ndiyo kazi aliyoifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu wote ni ndugu. Allah kasema kwenye Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Undugu namba 5 ni undugu wa Kiislamu. Ukichukua aina zote hizi tano, undugu wa kibinadamu, undugu wa kitaifa, undugu wa kikabila, undugu wa damu na undugu wa imani, undugu wenye nguvu namba 1 ni undugu wa imani. Undugu wa imani umezidi nguvu aina zote hizi nne. Undugu wa imani umefika mbali sana. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Undugu wa imani umefika mahali mtu kaamua kuacha wake zake kwa sababu ya ndugu yake, na huyu ndugu yake hana wake, akasema ndugu yangu mimi nina wake wanne, sasa we mwenzangu huna wake, njoo nikuletee mbele wake zangu wanne, alafu uchague wawili. Sikuchagulii mimi, chagua mwenyewe kati ya wake zangu wawili, useme huyu na huyu nimeona wananifaa. Ukiwa